Assalamu alaikum habibi, na kusalimu, waje na majukumu, vipi unaendelea? Habari za tangu jana pale tuliponana, kipi kilopatikana na kipi kilopotea?
Waalaikum salamu, naitika muadhamu.
Ndio.
Ila kuna la muhimu nataka kuliongea.
Lipi?
Kuna jambo nimewaza baada ya kuchunguza, ndo nataka kueleza, vipi wanisaidia?
Mbona waanza nitisha, kipi kinokuzungusha, ama wanishughulisha, muda kunipotezea?
Hapana.
Wanawake mambo yenu, kuwasumbua wenzenu, tukiwa kwenye vipenu, deko ndio mwajitia.
Siyo jambo la kukera, ni mambo yenye busara. Nami nataka ajira kazini niweze ngia, vyeti vyangu vimo ndani nilohitimu chuoni, nami naitaka fani ya kilichonisomea.
Mbona unanivuruga?
Hapana.
Kuna mtu kakuroga, au ndo hao mashoga wamekwisha kuchochea? Hapa kwangu kwani huli, huvai au hulali?
La, la, la.
Lija vipi jambo hili? Naomba nielezea.
Mume wangu nimesoma,
Ndiyo.
gharama chungu nzima.
Kweli.
Sasa nataka jituma, ujingani kujivua.
Ndiyo.
Wazazi baba na mama walifanya kila jema, kukopa na kuwazima, mimi kunisimamia.
Wazazi hukai nao, upo na mimi mumeo, Kama wawataka hao tokani na kuachia, usinipande kichwani na kwambia samahani, kazi yako ni jikoni, kupika na kupakua.
Sio sababu. Huo ni mfume dume, lazima mimi niseme.
Si kweli.
Usawa kwa wanaume na wanawake pamoja. Elimu niliyoshika kuitumia nataka, kinizuia hakika nasema wanionea.
Wewe mtoto wa kike, nenda ndani katandike, Fua na maji uteke wanao kuhudumia.
Hapana.
Watakaanza uhuni wa huko maofisini, Hujaona tivini michezo wanayotoa.
Hapana. Mume wangu wacha hofu na dhana zako potofu, sendi kufanya uchafu kama unavyodhania.
Sasa
lengo kupata ajira ni upate mshahara, kusimamisha imara taifa la Tanzania.
Na kuelewa mpenzi, kama shida yo ni kazi, Twende kulima viazi, kiuza takugaia.
Kweli. Hapana.
Mie sio majununi kufuga paka nyumbani na kitoweo jikoni, eti kwenda nilindia.
Mume wangu niamini, kazi jamaa si uhuni. Hebu kumbuka zamani, enzi hizo za nabia, kuna mke wa Mtume Bi Khadija ni mseme, alikuwa ni kidume, kwa kazi hajasinzia.
Urudi tena chuoni, kasome kwa uyakini.
Sawa.
Yeye hajenda sokoni, usije msingizia. Yeye biashara zake aliuza mume wake.
Kweli.
Na wewe nenda kapike, nitakwenda kuuzia.
Mume wangu zindukana, hadi sasa tunaona Mengi yametendekana, wanawake huchangia, hakuna maendeleo kwa mwanamme pekeo.
Nini?
Ni zamani hadi leo, naomba hili tambua.
Mume hupigana vita na mishale kukamata, Usawa wapita kuta mende huwezi mua.
Kweli. Sio kweli.
Narudia mara teni, wewe huendi kazini, utabakia nyumbani, sihitaji kupangiwa.
Hata huko kwenye vita wanawake utakuta, Wengine maji wachota na chakula kuandaa.
Si kweli.
Ebu turudi nchini hapa petu Tanzania, tizama serikalini wanaoisimamia.
Tangu 64 hadi sasa na niseme, Kiongozi mwanamme na mema twayavumbua.
Kweli.